Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube channel, tunaendelea na ushuhuda wa mbolea yetu ya Super Grow, mbolea ambayo kila siku tunaifundisha kwa wakulima. Sasa leo kuna kitu cha pekee ambacho mama zangu amefanikiwa kuniambia, nikaona hichi kitu hiki sio mbaya nikashirikiana na nyinyi. Kwa hiyo natamani kujua zaidi mama ametumia nini Super Grow. Je, ameifurahia, ameichukia au anatushaurije wakulima ili atupe ushuhuda. Huenda mimi ninayofundisha mnasema labda ni wauzaji, lakini leo tuna mkulima kabisa ambaye ametumia shambani kwake. Kwa hiyo tunatamani tupate ushuhuda. Mama, shikamoo.
Marahaba babangu. Jambo mwanangu?
Magari za majukumu mama.
Nzuri tu baba.
Pole na kazi.
Nimeshapoa, namshukuru Mungu.
Mama, wewe ni mkulima ambaye umefanya kilimo kwa muda mrefu sana, lakini pia tulifanikiwa kupata elimu yetu ya mbolea yetu ya Super Grow na ukachukua maamuzi ya kuitumia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mama, naomba leo tuambie kwa dakika mbili au tatu tu, baada ya kuitumia Super Grow umeionaje na umevuna mazao yako uliyoitumia na umepata kiwango gani, ili tupate ushuhuda zaidi mama.
Mimi namshukuru Mungu sana nilipopata elimu ya Super Grow, nilichukua maamuzi ya kuanza kuitumia.
Ndio.
Nikatumia kwenye viazi, nilikuwa nimeandaa puti moja ambayo nilipanda viazi, nilipanda bila mbolea viazi vile
Ndio. Ishike. Ishike. Ndio.
nilipojifunza namna ya kutumia viazi vilipotokeza tu nikaipiga kwa mara ya kwanza, nikakaa tena wiki 2, nikapiga mara ya pili
Ndio.
basi. Lakini ile mara ya tatu sikuifuatilia sana, maanake nikawa niko mbali na shamba.
Ndio.
Lakini nilikuwa nimepanda pale ndoo mbili za viazi, ndoo mbili za viazi vya mviringo, lakini nimevuna viroba 5,
Ulipanda ndoo mbili. Ndio. Ndoo mbili tunasema ni debe mbili.
ni debe 2, nimevuna viroba 5,
Ndio. Umevuna viroba vitano, ambacho kiroba kimoja kina ndoo tano na nusu.
ndio, na nusu, ndio,
Kwa viroba vitano ni ndoo 27 na nusu, si ndio mama?
ndio, ndio, ndio,
Lakini ulipanda ndoo mbili.
ndoo 2,
Je, ulipandia mbolea?
hapana, ndio,
Haukupandia mbolea, ila ulivipeleka shambani, vilivyoota vikiwa bado vidogo ndio ukapiga mara ya kwanza, ukasubiri baada ya wiki mbili ukapiga mara ya pili.
ndio, ndio, ya pili, ndio.
Mama, mimi natamani kuuliza swali dogo. Kama ulipiga mara mbili umeweza kupata viroba vitano, ni je ungepiga mara tatu
Naona ningepata zaidi ya viroba 5,
ungepata zaidi ya viroba vitano,
ningetegemea ningepata viroba 8,
ungefika mpaka viroba 8.
8.
Unaionaje sasa hii Super Grow? Pamoja na kwamba ni Mungu amefanya, lakini pia umeionaje hiyo Super Grow? Je, unavyoenda mashambani kwako na wale mashamba ambayo hawajatumia Super Grow, hamna utofauti?
Kuna utofauti mpaka naona kabisa nilipotumia, hata ninapotumia shambani kwangu kuko tofauti sana, kiazi kinaenda.
Ndio. Ndio. Kuko tofauti sana. Ndio.
Halafu sasa kinachoshangaza sikupiga ile dawa ya ukungu.
Ndio.
Maana hii ina kina, si nisema ina kinatisho, ukipiga tu inabaki kwenye,
Ngoja nikufundishe kitu kimoja mama. Umesema unachoshangaa haukupiga dawa ya ukungu.
ndio.
Super Grow yenyewe asili yake ina asili ya mafuta. Super Grow ina asili ya mafuta. Ukipiga kwenye mmea inanata kwenye yale majani.
Sawa sawa.
Sawa? Ukungu unavyoshuka, ukifika kwenye jani unakuta kuna mafuta. Hautashika lile jani. Ndio faida ya nini? Ya Super Grow. Ndio maana tunashauri wakulima, ukichanganya dawa ya ukungu yani ukungu hautagusa nini? Sijui umeelewa pale?
Shambani kwako nimekuelewa,
Kwani hujawahi kuona asili ya mafuta mafuta ukiwa nayo Super Grow?
nimeiona.
Yale mafuta sasa yakienda kwenye mmea, ishuke mvua, ushuke ukungu, mmea hautaathirika chochote. Sawa mama?
Sawa,
Lakini pia ulisema kuna viazi ulivipandaga na Super Grow kwa ajili ya mbegu.
ndio.
Umesema siku naenda kuvipeleka shambani ulipata shida. Ulipata shida gani mama?
Viazi ilikuwa minene mno, yani unabeba, unakuta yani unaweka hapo na hapo, unaweka hapo na hapo, vimeisha. Maana ikawa sio mbegu tena, yani viazi ni vinene, yani kiazi kinakia cha mbegu kinakuwa kati, lakini vile kwenye mbegu minene.
Ndiyo.
Minene minene. Maana kusema hata utachambua kwamba vinene sana unakuta vinene sana hamna. Vyo yani vyembamba vinakuwa havipo. Kwa nikasema kama ndo kwamba ndo mbegu hii ni kazi.
Unawashauriji wakulima wengine ambayo bado wana imani ndogo na mbolea yetu ya Super Grow?
Mimi nawashauri tu jamani, imani yani nawashauri kwamba watumie Super Grow kwa sababu mimi nimeona matunda yake, sio kwa kuambiwa.
Sio kwa kuambiwa.
Nimetumia mimi na siji kuacha kutotumia Super Grow.
Ndio. Hautakuja kuacha kutumia Super Grow.
Ndio.
Mama, sasa nina mpango wa kufungua akaunti za wateja wote wa mbolea ya Super Grow. Na patakuwa panabaki rekodi za wateja wangu. Kwa hiyo ikifikia hatua atakayeongoza kwenye kuitumia Super Grow atapata zawadi. Sababu kila mia utakayoitoa kwenye ofisi zetu, rekodi yako itabaki. Umeelewa mama? Kwa hiyo utashangaa kuna siku napeleka zawadi kako. Kwa sababu ya nini? Unajisikiaje? Umeenda umenunua unga kwa Mangi, amekuuzia unga, alafu na siku anakupa na zawadi.
Tafurahi.
Mama, karibu sana. Mimi nashukuru sana wateja wangu wa YouTube channel. Endelea kufuatia mbolea hii ya Super Grow. Ni mbolea ambayo ni asili kabisa, haina kemikali sumu, ni mbolea ambayo inarudisha rutuba ya shamba lako na kukufanya mkulima uweze kulima kilimo chenye faida nzuri. Karibuni sana, niwatakie majukumu yaliyo mema. Mama, karibu. Nashukuru kwa wewe ushuhuda mzuri, ubarikiwe.
Asante. Na mimi ndo subiri mwezi wa 8 nikupe zawadi.
Na mwezi nasubiri zawadi. Taenda kuiota. Yeah.